Mheshimiwa, tumesikiliza yale ambayo mwenzetu anayasema kupinga hoja ambayo sisi tumeialika mahakama kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Ila kitu kimoja nimekipenda na kukichukua kwamba swala la kulinda mashahidi sio swala la kwanza. Kesi ya kwanza ya uhaini ameturejesha ya Khatibu Gandhi, hakuitaja, lakini ile ya mwaka 70 ni ya Khatibu Gandhi kwamba kulifanyika witness protection. Yani ni siku zote nilikuwa najua analalamika yeye ndio kesi yake ya kwanza kufanyiwa witness protection. Lakini mheshimiwa ame appreciate kwamba hii kesi sio ya kwanza, hakujawahi kuwa na lalamiko la kufanya witness protection kwamba ninakuwa star chamber court kama anavyoziita. Kumbe anajua yeye sio wa kwanza, na yeye ni msomi mzuri, anaturejesha kwenye vitu vipo kisheria.
Endelea.
Mheshimiwa, sisi tuliomba mahakama yako kutekeleza kile ambacho Mahakama Kuu imekisema, tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali the meaning of publication, hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuingia kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder. Lakini publication tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema, mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication, mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming. Mheshimiwa, live streaming ni publication, ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa, imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa, kama mwenzetu alitusikiliza vizuri, tulisema hivi, tunaposoma maelezo ya mashahidi, mbali na kutumia maneno, amini kutumia majina bandia, ambacho ndo kimefanyika, ataona maelekezo ya jaji yametimizwa hivyo, mbali ya kutumia ya kutokutaja locations zao, specific locations, lakini kuna ushahidi ambao tuliambia mahakama yako, kwa sababu wenyewe ndo basis ya ushahidi, substance ya ushahidi ambao ndo tunatakiwa tuusome. Tuliambia mahakama yako mheshimiwa, hii substance ya ushahidi ikienda public, yani hutaki kuifanya yeye asijue, lazima ijue kwa sababu ndo substance ya ushahidi. Mfano tu mimi na baa Kijitonyama, rahisi kumjua mtu mwenye baa Kijitonyama. Ndio maana tukawa tunasema huu ushahidi ambao ni substance ya ushahidi, baadhi ya ushahidi huwezi kuuficha kwa sababu yeye anatakiwa kuujua. Sasa tukiupeleka publicly ni rahisi kwa huyo mtu ambaye anakaa maeneo hayo kuyajua yote hayo. Ndio maana tukasema mheshimiwa, ilipozuiwa publication hapa, na hatukusema kwamba watu wamezuiwa kuja mahakamani, tukairudisha mahakama kifungu cha 192. Hapa mwenzetu nadhani hakutuelewa kwamba sisi hatuombi iwe in camera mheshimiwa, si tumeomba kusiwe tu na live streaming kwenye komiti wakati tunasoma tu yale, Yale maelezo. Inaweza ikaanza asubuhi tumejitambulisha, baada hapo tusome maelezo ili tuendane na oda ya mahakama, kuto kupublish, kwa sababu statement nyingine huwezi ukaificha to the extent kwamba kwa mtu ambaye anajua either maeneo hayo au mkoa huo atajua huyu ni nani. Huwezi kuificha, ukificha unaficha substance ya ushahidi mzima ambao hatutakuwa hatusave purpose ya kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili, kwa sababu kinataka substance ya ushahidi wake usomwe. Kwa hiyo mimi nikijiita mkurugenzi wa sehemu fulani, yani ndio hivyo, yani lazima inakuwa hivyo mheshimiwa, inakuwa rahisi kujulikana, huwezi ukaficha hicho kwa sababu ndio substance ya ushahidi. Ndio maana busara ya Mahakama Kuu ikasema visiwe published ili kupunguza ile range ya huyu mtu kuwa identified easily. Lakini open court ndio tukairejesha mahakama yako kifungu cha 192 kinaruhusu watu kuingia, lakini kinasema pale jaji au magistrate anapokuwa convenient kuwa contain hao watu, yani wa idadi hiyo. Sisi hatujapinga watu kufika hapa, tulichosema kusiwe na live stream. Lakini kingine mheshimiwa, mwenzetu anasema isipokuwa live streamed hii kesi itakuwa inaendeshwa gizani. Uzuri mheshimiwa, hii ndio kesi ya kwanza tumeanza nayo hii Tanzania tangu imepata uhuru kuiendesha ikiwa live streamed mheshimiwa. Lakini kesi siku zote inakwenda kwa open court, kwamba jamii kuruhusiwa kuingia mahakamani kama ambavyo hii ilivyokuwa. Haijawahi sehemu yoyote kuonekana kwamba mahakama kesi iliyoendeshwa open court eti ni mahakama ya gizani kama mwenzetu anavyotaka kuiaminisha mahakama yako kwamba isipokuwa live streamed basi inakuwa ni mahakama ya gizani. Yeye anapenda kuziita star chamber court. Lakini mheshimiwa, nimemsikia akitafsiri hizo star chamber court zake anazoziita, mimi si nani sana kwa sababu sijaona hapa kwetu kwenye existence ya star chamber court. Anasema kutakuwa kuna unauthorized procedure. Mheshimiwa, hichi si tunachokiomba sio unauthorized procedure. Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa mheshimiwa jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hivi live stream sio publication?